Sasa bwana uliona kitu kilifanyikia baba?
Jana.
Vile baba alifika tu pale pipeline. Bwana wakapiga nini tear gas 50 ndani ya gari.
Eh.
Sasa zingine ziliingia hivi ndani ya shati ya baba, baba anatoa hivi bwana. Anarudishia polisi.
Anarudishia makarao.
Makarau hizo tear gas.
Sinasikia ati vile walipiga tu kombora pap. Gari ya baba ikapenduka hivi.
Baba akashika chini. Gari haikuanguka.
Na polisi wakienda hapo unajua ni nini?
Ah.
Hawakuona baba.
Serious?
Wanamuona wapi?
Kwani hiyo uliona wapi wewe?
Si mtandao.
Oh.
Online.
Bwana jana nilishtuka bwana, wao watu bwana walikuwa na Kisumu. Kisumu wakaingia kwa mochari bwana. Wakatoa kila kitu mpaka wenye walikuwa kwa mochari. Wakaamuka wakaenda kwa Kisumu kwa maandamano.
That's why walikuwa wanasema ati oh, waliloot mochari.
Watu wenye walikuwa kwa mochari wakaamuka. Wakasema hawezi lala hapo na watu wanaendelea na mtandao.
Hiyo uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Mimi sasa hapo mtandao TikTok. Nikaona watu wa Kisumu wamenyang'anya polisi gari. Ile ya maji. Sasa hao ndio wanaendesha tu kuzima moto yoyote. Moto ya udaku, moto ya mosene.
Wanazima Kisumu bwana, nikasema Wewe bwana Uliona Jacaranda?
Wanazima zima Kisumu ikazimwa. Kisumu ikazimwa.
Unacheki ile uwanja wa Jacaranda? Watu wa Jacaranda walibeba hiyo uwanja wakapeleka Bisenta. Huko wana Si kwa mtandao.
Uliona wapi? Omera, wacha hiyo. Wacha hiyo. Mimi nakwambia hata yule journalist alipigwa risasi. Pa! Pa, pa.
Alipigwa risasi 50 kwa macho.
Mtu ndiye anamtolea tu hivi na peni. Anamtolea tu hivi na peni.
Bwana uliona wapi?
Anamuuliza iko wapi? Si mtandao.
Oh. Unajua yule
Kidogo kidogo. Naona kichwa ya huyo jamaa vile ametoa hivi. Iko hivi. Anafunika hivi.
Kichwa yake ilipasuka. Jamaa karu.
Ile sio kichwa yake original. Kichwa yake unasikia ilipatikana wapi? Pipeline ikireport news.
Na journalist wa NTV. So alipigwa tia nini ile tear gas saba. Macho ikatoka hivi before ifike chini, jamaa akashika macho yake akarudisha hivi ndani. Akasema Kwa mtandao.
Hii uliona wapi?